Je, ni wakati gani ambao we kijana ambaye pengine unayetafuta kuwa na familia yako, unayotamani kuwa na ndoa yako, ni wakati upi sahihi wa kutafuta mwenza wako? Yaani nikimaanisha mkeo, ni muda upi wa kumtafuta kati ya hizi nyakati mbili? Wakati ambao hauna chochote bado uko kwenye kujitafuta, au wakati ambao tayari unamiliki fedha, unamiliki gari, unamiliki vijihela viko benki na una tumiradi miradi twingine ambao tunaonekana machoni pa mabinti. Ni wakati gani ambao unahisi uko sahihi wewe kupata mke bora? Sijasema mke, elewa, mke bora na si bora mke. Au ni wakati gani ambao unaweza ukapata mahusiano mema na bora zaidi kati ya hivyo vipindi viwili? Kwa sababu mimi huwa napenda kukuwekea na moja ya sababu, kwa sababu hapa najua wapo ambao watasema oh, najua wakati haina mantiki haimati, lakini uhalisia ni huu. Ukijaribu kuzungumza na vijana walio wengi ambao wako kwenye harakati za kujitafuta ili wajipate, kumpata binti ni ngumu, kwa sababu mabinti wengi waga wana ile tabia ya kuona nitaonekanaje, pasipo kujua kwamba kijana ni sawa sawa na nini, na shamba ambalo ukilipanda mbegu njema ukaipalilia vizuri inatoa mavuno mema. Ndo maisha ya kijana. Kijana unayemdhania leo hana chochote, baada ya miaka miwili mitatu, kama kijana anajielewa, aweza akawa yule yule, atakuwa mtu mwingine. Na mabinti walio wengi huwa wanakuja kwenye ule wakati ambao kijana ameshaona kwamba hapa ninaenda sehemu fulani, ndipo wengi wanajitokeza, wanajua mimi ninakupenda, sijui mimi ninakuzimia, sijui nikilala wanakuona kama unatokezea kwenye ndoto, lakini huo ni uongo, kwa sababu kuna kitu amekitarget, ameona huko mnakoenda ni pazuri zaidi kuliko alivyokuwa anakufikiria. Kwa hiyo ili umpate ambaye ni bora zaidi kwako kwenye maisha yako, hakikisha kipindi ambacho uko kwenye kujitafuta ndo uwe mtego mzuri zaidi wa wewe kupata mke mwema ambaye atakuja kuwa mama wa watoto wako. Tofauti na hapo, utaingia kwenye mahusiano ya kukuliza, ya kukupa stress, ya kukusumbua kila siku, ngumi na mizozo, migogoro ambayo haiishi, kwa sababu uliyataka mwenyewe. Ulifikiri mke anatafutwa kipindi cha kuonekana mafanikio. Inabidi utambue kitu kimoja ili ujue kwamba mwanamke ambaye akili zake zimewaza kwenye fedha utakuja kumuona anakusogelea kipindi ambacho yani kwenye mfuko wako labda unamiliki 10,000 leo, kesho, wiki ijayo, wiki mbili tatu, iko 10,000 hiyo hiyo, utamuona. Bali utamuona utakapoanza kumiliki 100,000, 50,000, 10,000, azikupigi chenga kila dakika, kila saa anaziona, ndipo utakapomuona. Sawa sawa na jinsi ambavyo ukitaka kujua kwamba hili ni shamba ambalo lina wadudu wengi ambao wanavutiwa na maua, hakikisha unapanda yale mazao yale ambayo yana maua mengi, ambayo yana harufu nzuri nzuri. Utaona nyuki, utaona vipepeo, utaona na wadudu wengine ambao hata huwajui majina yao. Ndivyo walivyo mabinti. Ukianza kuwa na vijisenti senti, watakuja weupe, weusi, wembamba, vibonge na wengine ambao hata shepu hawana, ili mradi wanaonekana kama ni mabinti, nao watakuja wanasema hapana, najua. Sasa hapo huwezi kupata familia. Sana sana utakuwa na michepuko na mwisho wa siku utakufa kwa magonjwa ambayo hayana maana. Tengeneza familia yako, ishi vyema, tafuta msingi mapema kabla ya kuanza kumiliki vijihela hivi ambavyo vitakuja kuleta vipepeo na vitu vingine ambavyo vitakuwa haviko kwenye mlengo wa wewe, bali vitakuwa vinalenga target kitu ambacho vinataka vikile kutoka kwako. Sawa sawa na ukiona nyuki anaenda kutua kwenye ua, usifikiri anaenda Ameenda kufanya nini, sijui kuweka kujituliza pale. Hapana, ameenda kutafuta sehemu ya chakula kwa ajili ya kutengeneza asali na vitu vingine kama hivyo. Ni sehemu ya mlo wake. Kwa hiyo ukiona binti anakuja kwenye mafanikio yako ambaye ukuanza naye mwanzoni, ujue kabisa kuna kakitu amekaona anataka kula. Ishi na hiyo.